Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam, wakili Peter Kibatala akiwa ameambatana na Anna Mary ambaye ni mama wa mwanasiasa Humphrey Polepole wamekwisha fika katika mahakama hii kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa maombi ya kesi juu ya madai ya kutoweka kwa Humphrey Polepole. Maombi hayo yanatarajiwa kusikilizwa hii leo, yanatokana na hatua ya wakili Kibatala kuiomba Mahakama Kuu chini ya hati ya dharura ya kwamba itoe amri ya kwamba Polepole afikishwe mahakamani ama mamlaka husika ziseme yupo wapi. Kwa mujibu wa hati iliyosajiliwa baada ya kupokelewa kwa maombi hayo, imepewa nambari 24514 ya mwaka 2025 na imepangwa kusikilizwa mbele ya Jaji Salma Maghimbi. Katika maombi yake, Kibatala ameiomba mahakama iingilie kati mara moja, akidai kuwa Polepole alitekwa nyara alfajiri ya Jumatatu tarehe 6 Oktoba ya mwaka 2025 kutoka katika makazi yake yaliyopo eneo la Ununio, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam na watu wasiojulikana wanaoshukiwa kuwa ni askari wa jeshi la polisi la Tanzania. Katika hati hiyo ya dharura, wakili Kibatala ameieleza mahakama ya kuwa Polepole hajawahi kushtakiwa kwa kosa lolote la jinai katika mahakama yoyote na kwamba sasa inaaminika anashikiliwa katika eneo lisilojulikana na maafisa wa jeshi la polisi. Maombi hayo yamewasilishwa dhidi ya wajibu maombi watano akiwemo mkuu wa jeshi la polisi IGP, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP, mwanasheria mkuu wa serikali AG, afisa wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum ya Dar es Salaam RCO na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam RPC. Mimi naitwa Mika Ndaba na hivi ndivyo hali ilivyo wakati Kibatala akiwa na mama wa Humphrey Polepole na baadhi ya ndugu wakiwa wanaingia katika chumba cha jaji kwa ajili ya kusikiliza ama kufuatilia mwenendo wa maombi hayo. Endelea kukaa nasi kwa ripoti zaidi.